Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Goma tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025, mapigano yaanza upya upande wa kaskazini eneo la Turunga. Goma, Afrika ya Kusini kuongeza vikosi vyake kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kinshasa, Rais Felix ahapa kurejesha heshima ya DRC. Na ikiwa ni tarehe 31 za mwezi wa kwanza 2025 saa 12 majira ya Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, na huko unasikiliza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Unahitajika kuweza kuchangia mchango wako kwa ajili ya kuwasapoti wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo utaungana moja kwa moja na timu nzima ya Baraka1 TV ya Simwi Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi kutoka pia Afrika Kusini. Hii ni Baraka1 TV, karibu. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Goma ambako tarehe 20 za mwezi wa kwanza 2025 mapigano yaanza upya upande wa kaskazini mwa Goma, eneo la Turunga. Zaidi ya wanajeshi 10,000 kutoka nchini Rwanda ndio waliovuka mipaka na kuingia jijini Goma ili kuongeza nguvu kwa magaidi wengine ambao tayari walikuwa ndani ya mji huo wa Goma. Kulisikika tena milio ya risasi upya ikitokea upande wa kaskazini mwa jiji la Goma, eneo la Turungu kuelekea Nyiragongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo ndio waliokuwa wakishambuliana na magaidi wa M23. Mpaka sasa hivi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na FARDC na wazalendo wapo kando kando mwa jiji la Goma upande wa kaskazini, huku upande wa kusini kuelekea mpaka na nchi ya Rwanda wanapatikana magaidi wa M23 pamoja na RDF. Jimboni Kivu ya Kusini pia vikosi vya ulinzi na usalama vimefanikiwa kulikamata gari lililokuwa linabeba silaha pamoja na vifaa vya kivita ndani ya Mboni Kivu ya Kusini, ndani ya wilaya ya Bagira, ndani ya kata ya Nyakavogo. Raia wa Bukavu waombwa kuweza kuwa makini na kulinda mji wa Bukavu kutokana na wasiwasi wa ujio wa magaidi wa M23 pamoja na RDF, huku pia raia wakiitwa kujiunga na wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ajili ya kupinga ujio wa adui na kumake sure kwamba adui anafukuzwa ndani ya mji wa Goma pamoja na maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini. Huyu hapa mbunge Mfoka Mike akiwa na umati ya raia ndani ya mji wa Bukavu.
Tunasema hivi hapa, hakuna kushukuru mwenzake, sababu hakuna mwalika mwenzake, si wote tuko animés na esprit ya patriotisme. Tunatokea Furunyo kutokuwa na meeting, message mlisikia, haina tena maana turudilie. Tunataka rudia kesho na 8h juste, tunaanza kwa wale ambao waliandikiwa, tulikuwa ku 3000, kesho tunaendelea ba 18 ans. Basikia kama unajua mwenzako anakuwa mwizi, akipima kufikia tuko na nani na picha kwa tester, unakuwa mwizi, unapitia mprison. Tunapenda watoto ambao wataenda gombania nchi. Nchi yetu tu haiwezi enda na mabumbafu na maimbo. Mnasikia? Mlifuata message ya chef de l'État jana. Haiko chef de l'État anabaki sema kama tutagomboa nchi. Ni sisi wenyewe. Mnasikia vijana? Niliwapatia message ya gouverneur, sasa aliwaféliciter, lakini félicitation itakuwa wakati tunagomboa Sud Kivu na wakati tunagomboa Nord Kivu. Tunajua vita inakamataka muda, lakini nchi sawa Rwanda haiwezi vamia Kongo. Mimi mliona kama mtelea Funu kulikuwa kama 100 fois Plus Grand Kahaba. Hivi mlitusindikiza, tutarudia moja kwa moja, kila mtu kunyumba. Ukifanya fujo munjia, unapiga kugari, wanapiga kumotari. Donc hakusikia vile tulisema. Mnasikia? Mnasikia? Objectif yetu ni kwenda accompagner ma force za défense na sécurité. Sisi wote tuko nyuma ya chef de l'État, tuko nyuma ya vision yake. Tunasikilizana? Wale ambao wanatudharau, wale wajinga, siku moja watakumbuka kama walifanya makosa kuchokoza nchi za Kongo. Asante sana. Kesho na 7h30, sababu wa kwanza bale vitu tunajua kama bashazoea kazi. Kesho yake tunaanza safari, hata semea njia hapa. Kama mwanajua kama anakuwa bandi wala anakia tafuta bunduki, itakuwa tayari, sababu hataondoka hata. Wapatriota mjambo, tunasikilizana, tunasikilizana. Sasa asante.
De liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours. So hivi tunatafuta kuanza sasa activité yetu ya leo. Tunaona ingine délégation inakuya, ingine délégation inakuya. So pour que mkubwa aanze, tutafanya une minute de silence.
Wandugu wapenzi, tunataka anza na dakika moja ya kimya. Sikilizane. Tunataka anza na dakika moja ya kimya kwa kuwa nchi yetu iko mkilio. Sisi wote tunajua kama tumeshambuliwa na nataka pana mtetee sasa na baba yangu Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano. Wale wanatupatia mamwa M province, watetee wa ndugu. Asante sana, napatia Honorable Muyomba wasalimu. Wazalendo wenzangu enyanya. Wazalendo wenzangu enyanya. Wazalendo wenzangu patriote enyanya. Sina vya kusema mingi, mwalimu wangu alishasema. Huyu baba alinifundisha kazi ya kijeshi mu 113e brigade na akanipatia confiance kukuwa parmi ya ba S1 ya brigade, na nilichunga mali ya brigade vizuri, sikuiba hata senti moja. Sasa leo nakuwa honorable. Tangia sasa inawaambia kihonorable yangu na hata sasa nafatana na mwalimu wangu tugomboe nchi yetu.
Asante. Tunaenda kwa honorable wetu alitoka Walikale. Mnasikia wandugu? Wandugu wa Sud Kivu. Mwisho tamaliza na president wa jeune. Wanani? Abetu. Tutapita pale tukamate. Tunasema hivi, wandugu wa Sud Kivu, mjue kama itakuwa aibu kama honorable wanaanza vula. Ba vrai honorable. Honorable Walikale anasema kama ni kukufa nikiwa kufia Sud Kivu. Pia shipo inakimbia wandugu. Ni aibu. Sawa, napatia honorable atajipresenter na usali.
Jambo wa ndugu, kwa majina ni Honorable Bikoi Mukongo Maurice, niko député provincial élu wa territoire ya Walikale. Kwa wale ambao wananifahamu tena sana zaidi, nilikuwa président wa communauté ya Batembo ya Nord Kivu. Munaona wakati vita ilianza ya RCD, nilikuwa étudiant hapa Kuisder Bukavu, na sasa tukajirévolter ba étudiant, tukatoka kwa institutions universitaires zote hapa Bukavu na tukaenda kujiunga na wenzetu wa Maimai kule msituni.
Kule tulikutana na General Padiri Bulenda, kule tulikutana na Bakina Mudundu Karant, kule tulikutana na wenzetu wote Bakina Kamere, tulikuwa pamoja. Na sasa baada ya ile mimi nikaamua kurudia tena. Tulipofanya kazi kule, tulifanya miaka nyingi msituni.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Goma pia na mji wa Bukavu ambako vijana wanahitajika kujiunga na jeshi pamoja na wazalendo ili kupambana na magaidi wa M23. Na tubaki tu huko huko Kivu ya Kaskazini ndani ya mji wa Goma ambako Afrika ya Kusini imeahidi kuongeza vikosi vyake ili kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Afrika ya Kusini limetangaza kuongeza idadi kubwa ya jeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mji wa Goma ili kupambana upande wa jeshi la RDC dhidi ya magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF. Msemaji wa jeshi hilo la Afrika Kusini, Siphiwe Dlamini, amesema jeshi la Afrika ya Kusini lipo kwenye mpango wa SAMIDRC na hivyo wanatakiwa kuongeza idadi pamoja na vifaa ili kupambana dhidi ya magaidi wa M23 pamoja na RDF. Kupitia ukurasa wa X, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alitaja jeshi la Rwanda RDF kuwa ni wahalifu na wanatakiwa kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haraka iwezekanavyo, na Afrika Kusini itatuma idadi ya wanajeshi na vifaa ili kulinda wanajeshi wa Afrika Kusini pamoja na mji wa Goma dhidi ya magaidi hao wa M23 pamoja na wahalifu wa RDF. Upande mwingine, Rais wa Rwanda Paul Kagame alikanusha kuitwa kwa RDF wahalifu, badala yake akasema kama Afrika Kusini itaingia vita, basi Rwanda ipo tayari kwa ajili ya mapigano hayo. Ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa, nchi ya Ujerumani imevunja misaada yake kwa nchi ya Rwanda na kuungana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Goma ambako majeshi ya Afrika Kusini muda wote yanatarajiwa kuingia ili kusaidiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namwona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, USA, Kiza Salum pamoja na Mashaka Ayamba kutoka Avrio, USA, Asani Ramadhan, Elisha pamoja na Emmanuel Mangombe, wote hawa wakiwa wanisikiliza Baraka1 TV. Kinshasa, Rais Felix aapa kurejesha heshima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia hotuba hiyo ya tarehe 29 za mwezi wa kwanza 2025, Rais alionyesha kuguswa na hali ya Goma na kuahidi kurejesha heshima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kulipa nguvu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
La douleur et l'indignation face à ces attaques barbares. Ces actes ne sont pas seulement une attaque contre la République, mais une offense à l'histoire et à la dignité de notre peuple. En ces moments difficiles, je vous appelle à la résilience et surtout à la résistance. Face à cette situation, permettez-moi de vous rassurer. Une riposte vigoureuse et coordonnée contre ces terroristes et leurs parrains est en cours. Nos vaillantes forces armées de la République démocratique du Congo, symbole de courage et de patriotisme, sont pleinement mobilisées, prêtes à défendre chaque centimètre de notre territoire. J'ai personnellement convoqué et présidé des réunions de crise avec une équipe restreinte du gouvernement, le haut commandement militaire ainsi qu'une réunion interinstitutionnelle Afin d'évaluer les récents développements de la situation et de lever les options pour repousser les agresseurs et reconquérir chaque parcelle de notre territoire. À cet effet, j'ai nommé ce 28 janvier le général-major Évariste Somo Kakule au poste de gouverneur militaire du Nord Kivu pour renforcer la coordination des opérations militaires et restaurer l'autorité de l'État.
Kupitia hotuba hiyo hiyo, Rais wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliwataka vijana kujitokeza na kuungana na jeshi ili kulipa nguvu jeshi kwa ajili ya kupambana kutetea taifa na kuhakikisha kwamba mipaka na mali ya umma inalindwa. Huyu hapa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Nous privilégions la voie du dialogue, mais toujours avec lucidité, tout en restant fermement résolus à défendre notre territoire et notre souveraineté par tous les moyens nécessaires. Mais ce combat n'est pas seulement celui des FARDC. C'est le combat de tout un peuple, le combat de notre identité congolaise, afin de léguer aux générations futures un pays prospère et en paix. À tous nos compatriotes, dans chaque province, chaque ville, chaque territoire et chaque village, ainsi que ceux de la diaspora, sans distinction d'appartenance ethnique ou politique, unissons nos efforts. Apportons un soutien indéfectible, moral et matériel à nos vaillants soldats. Mobilisons-nous comme un seul homme pour défendre notre souveraineté et sauvegarder notre intégrité territoriale. Je suis pleinement conscient des souffrances de nos compatriotes qui fuient les hostilités. Le gouvernement est instruit d'activer le plan d'urgence humanitaire pour venir en aide aux déplacés.
Kutokana na gharama na matumizi kuwa mingi ya pesa ya serikali ikitumika kwenye ofisi za serikali, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametangaza kupunguza matumizi ya pesa na kuzielekeza ndani ya jeshi ili kuimarisha jeshi kuwa imara zaidi.
J'appelle donc la nation entière, hommes et femmes, jeunes et vieux, acteurs politiques, opérateurs économiques, membres de la société civile, confessions religieuses, artistes et sportifs, à se mobiliser, à faire bloc derrière nos vaillantes forces armées et à contribuer chacun à son niveau à l'effort de guerre. J'ai instruit le gouvernement de mettre en place des mesures rigoureuses de réduction du train de vie des institutions et de leurs animateurs afin que les ressources ainsi économisées soient directement réorientées vers le soutien à nos forces armées. Dans cet effort national, j'en appelle également à la responsabilité du secteur privé, qui est invité à contribuer activement à cette cause commune. Nos soldats se battent avec héroïsme pour la défense de notre intégrité territoriale et de notre souveraineté. Ils ont besoin de notre soutien total, qu'il soit moral, matériel ou logistique. À la jeunesse congolaise, pilier et espoir de notre nation, je vous exhorte à répondre massivement à l'appel de la patrie. Le moment est venu de vous lever, de mettre votre énergie et votre créativité au service de la nation. Nous devons renforcer nos rangs et chaque jeune Congolais prêt à défendre son pays a une place au sein de nos forces armées. Enrôlez-vous massivement dans l'armée. Vous êtes le fer de lance de notre projet et votre mobilisation est déterminante pour la victoire finale.
Upande mwingine, waziri wa ulinzi atoa maamuzi magumu na kukataa katu katu kwa serikali kuongea na magaidi wa M23 na huku akiahidi hatua nzito zinachukuliwa kwa ajili ya kuwaondosha magaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi ndani ya jiji la Goma na maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini. Huyu hapa waziri wa ulinzi.
Patron, il n'y aura pas d'autre retrait. J'ai ordonné donc que tous les plans et instructions Concernant un prétendu dialogue avec les terroristes du M23, supplétifs de l'armée rwandaise, soient complètement brûlés, et ce, immédiatement. Nous allons rester ici au Congo et nous battre. Si nous ne pouvons pas rester vivants ici, alors restons ici morts. Vous êtes sur le point de vous embarquer dans la grande croisade vers laquelle nous avons lutté pendant de nombreuses années. Les yeux du monde entier sont braqués sur vous. Les espoirs et les prières des personnes éprises de liberté partout dans le monde entier sont braqués sur vous. En compagnie de nos courageux alliés et frères d'armes sur d'autres fronts, vous parviendrez à la destruction de la machine de guerre rwandaise, à l'élimination de la tyrannie rwandaise sur le peuple opprimé d'Afrique et à la sécurité pour nous-mêmes dans un monde libre. Nous irons au combat à notre manière et nous serons accompagnés par l'esprit des millions de nos martyrs, de nos ancêtres torturés et brûlés vifs pour leur patriotisme, de nos pères assassinés et de nos mères, nos sœurs, ainsi que nos filles massacrées et violées, de nos frères mutilés et de nos enfants étranglés. Et dans cette bataille, nous briserons l'ennemi et apporterons le salut à notre peuple, éprouvé dans la fournaise de la persécution, assoiffé seulement de la liberté, de droiture et de justice. La voie que nous avons choisie pour le présent est pleine de dangers, comme tous les chemins le sont. Mais c'est celle qui est la plus conforme à notre caractère et à notre courage en tant que nation et à nos engagements dans le monde. Le coût de la liberté est toujours élevé, mais les Congolais l'ont toujours payé. Votre force, c'est la cohésion qui vous rassemble et la constance de votre engagement. Votre honneur, c'est le respect de la mission pour laquelle vous donnez tout, avec un courage et un enthousiasme qui font l'honneur de notre pays. Votre fierté, c'est de servir la République démocratique du Congo, de la défendre et de la protéger toujours et partout, sous tous les climats et toutes les latitudes. Honneur pour toujours à notre armée et à son commandant suprême. Honneur à notre peuple que des épreuves terribles n'ont pu réduire ni fléchir. Honneur à la nation congolaise. Honneur aux nations de la SADC qui ont mêlé leur sang à notre sang, leur peine à nos peines, leur espérance à notre espérance. Et avec eux, nous allons triompher. Je pense aussi à nos blessés, ainsi qu'aux familles, aux soignants et aux camarades qui les accompagnent dans leur reconstitution. Qu'en notre soutien, tous puisent le courage et la force de continuer à aller de l'avant. J'ai totalement confiance en votre courage, votre dévouement et votre compétence dans la bataille. Nous n'accepterons que la victoire totale. La guerre nous imposée injustement sera vaincue et la République démocratique du Congo restera une et indivisible.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu. Ni moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunasikilizwa vizuri sana kutoka nchini ambako tunasikika vizuri sana kutoka nchini Uingereza na Bwana Ankis Kandeze pamoja na Feza wakiwa ndani ya UK. Hii ni Baraka1 TV na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Tukutane pia majira ya saa 6 ambako tutazungumzia mambo jinsi yako yanaelekea kati ya Afrika Kusini na Rwanda, huku marais hawa wawili wakitupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii baada ya Afrika Kusini kuonesha nia ya kuisaidia DRC kuingiza majeshi wake ili kupambana dhidi ya magaidi. Na pia tutazungumza kuhusiana na Paul Kagame kwenye mkutano wa East African Community, akimlaumu Bwana Felix kwamba ndiye anayekwamisha mazungumzo ya amani kati ya DRC pamoja na magaidi wa M23, huku serikali ya DRC ikikataa katu katu pia kuzungumza na magaidi wa M23. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 6.